Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamtafuta dereva wa gari aina ya Scania yenye namba za usajili T 406 CZS na tela lake namba T 804 BUB likiwa na ambalo lilikuwa limebeba shehena ya sukari likiendeshwa na dereva ambaye ametoroka baada ya kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu tisa na majeruhi 19. Ajali hiyo imetokea Juni 12 mwaka huu 2025 muda wa alfajiri huko katika eneo la Melela Kibaoni, kata ya Melela, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, kwenye barabara kuu ya Iringa Morogoro, ambapo gari yenye namba za usajili T 523 EKM, hii ni aina ya Higer basi likiendeshwa na dereva anaitwa Hussein Mohamed Mkwizu mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye amefariki kwenye ajali hiyo likitokea mkoani Mbeya kwenda mkoani Dar es Salaam. Iligongwa na lori la mizigo lenye namba za usajili T 406 CZS na tela lake namba T 804 BUB aina ya Scania. Hii ikiendeshwa na dereva ambaye nimesema anatafutwa na kusababisha vifo vya watu tisa, kati yao au watu tisa wanaume ni watano na wanawake wanne na majeruhi ni 19 wakiwa na jinsia mbalimbali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kushindwa kulidhibiti gari lake na kupoteza uelekeo kisha kuligonga basi. Yeye huyu alikuwa anashuka anatokea Morogoro anakwenda uelekeo wa Iringa. Eneo lile lina mteremko, kwa hiyo ameteremka akashindwa kulimudu lile gari. Lile gari limeyumba na ile container ambayo alikuwa amebeba juu pale ikachomoka ikachimba chini kwenye barabara pale, baadaye ikaja ikapamia lile basi. Dereva wa basi amejitahidi kulikwepa lile container, lakini na kama utaona amekwenda pembeni kabisa ya barabara pale akijaribu kukwepa, lakini amegongwa na ile engo sasa ya lile container na kusababisha vile vifo vya watu ambao nimewataja hapo. Baadhi ya majeruhi wana hali mbaya na wamepelekwa hospitalini katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kupatiwa matibabu na miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hospitalini hapo kwa ajili ya utambuzi. Sasa hivi aliyetambuliwa ni yule dereva tu wa basi, lakini wengine wanaendelea kutambuliwa kadri muda ambavyo unazidi kwenda. Taarifa nyingine anaweza akatoa madaktari pale kulingana na hali za majeruhi wale. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawataka madereva wote kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani, kukagua magari ili kugundua changamoto na kupumzika mara wanapoona wamechoka ili kuepuka ajali na kulinda maisha ya abiria na watumiaji wengine wa barabara. Hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote ambaye atakuwa anakiuka sheria. Na wananchi yeyote ambaye anamfahamu dereva huyu, tumemfahamu kwa jina moja la Abdalla, lakini tunaendelea kupeleleza ili tuweze kujua sehemu alipo, basi atoe taarifa kwenye kituo chochote cha karibu cha jeshi la polisi ili tuweze kuchukua hatua dhidi yake.
Kwa dereva aliyefariki ni wa basi.
Dereva aliyefariki ni wa basi.
Tumepata taarifa kama saa 11 asubuhi kwamba kuna ajali iliyotokea, basi tukaamshana tukafika ili kujua kilichoendelea ili tuweze kusaidia katika shughuli za uokoaji. Tulipofika hapa ndo tukapata taarifa, lakini kwa mazingira yaliyokuwa yanaonekana basi la ndio likagongana na ile lori la sukari iliyokuwa na kontena nyuma. Kwa hiyo tukashuhudia uokoaji ukiendelea kushirikiana jeshi la polisi na wananchi. Maiti zilizopatikana hapa zikatolewa, lakini vile vile majeruhi nao wakawa wamekimbizwa hospitali. Kwa hiyo inavyoonekana ni kama vile kontena ili la sukari kama vile lilifyatuka kwenye gari na basi wakati linakuja ndio likawa limegonga kwa upande wa kulia. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyokuwa, na kama mnavyoona kwamba shughuli zinaendelea za kuhakikisha kwamba barabara inakuwa safi na shughuli zinaendelea.